Tegemea Mungu, usifanye maigizo, maanisha. Amen.
Amen.
Ukimaanisha nini kinatokea? Ukimaanisha, nguvu unazozipata ndizo zitakazosababisha wewe umshinde shetani. Unapata kumwelezea Mungu mahitaji yako na hitaji zako. Kwenye maombi ndio unamwambia shida zako Mungu. Sehemu pekee ya mawasiliano ya kati ya mwanadamu na Mungu ni kwenye nini?
Maombi.
Ya kwamba unapopata nafasi ya kuomba, unakuwa umepewa nafasi ili upewe haja yako, upewe hitaji lako. Sasa kama unakuwa mvivu kwenye maombi, kuna vitu ambavyo ni haki yako unatakiwa kupewa,
Hautapewa.
Hautapata. Nishakwambia, unapoenda hospitalini unakutana na daktari, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambia unamweleza dakika 15 au nusu saa, alafu anakuambia tatizo lako unatakiwa utumie Metakelfin, Panadol 6 na kitu fulani. Yaani umejieleza, alafu yeye dakika 5 anakupa suluhisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Zile dakika 5 anazokupa jibu la tatizo ambalo limekuchanganya sana, usiangalie kwamba mbona amenihudumia kwa dakika 5. Zile dakika 5 alikaa darasani miaka 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikaa darasani miaka mingapi?
Miaka 5.
Ili wewe unapofika akupe majibu kwa urahisi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anapokuja namwambia ninaona kuna 1 2 3 4 5. Ni vitu ambavyo vimemchosha. Yaani ametoka amehangaika miaka ya kutosha. Alafu anafika anambia, unajua ninaona sijui nimebeba hivi. Naambia angalia maumivu. Jamani, mbona ni rahisi? Ni rahisi. Maandalizi ya kile unachokipata ndiyo ambayo yanabeba msingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani sawa na kwamba unapofika mahali unakuja kanisani, mchungaji anasimama, anahubiri, unabarikiwa. Anahubiri dakika ngapi? Lisali moja. Yaani unabarikiwa, sema wow, jamani leo nimebarikiwa. Lile lisali moja, yeye hajakaa lisali moja. Amekaa zaidi ya lisali moja. Maana yake alifungua kurasa huu akasoma, akashangaa vipandi, akaenda hapa vipandi, akasoma akaona somo haliendani, akafika mahali akapiga magoti akaomba, akarudi. Anapokuja anaanza kukufundisha, unasema nimebarikiwa, amefanya kazi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Maana yake hata katika maisha, wakati unahitaji Mungu asababishe vitu kwako, wewe ndio una nafasi ya kufanya maandalizi.
Amen.
Alafu watu wanapoona matokeo waone matokeo ni marahisi, lakini maandalizi yake